Huku serikali ikitangaza msako mkali dhidi ya magenge yanayowahangaisha wakazi wa mawadi za Ganda na Shela. Kundi la kihalifu linalofahamika kama Mawoza limehusishwa na matukio ya kuvizia barabarani na kutishia madereva, ikiwemo tukio la mwaka mpya ambapo walijifanya maafisa wa usalama. Mkuu wa Malindi Wilfred Nyiro akisema timu ya maafisa wa idara mbalimbali imeundwa kushughulikia genge hilo, huku mbunge Amina Mnyazi akilaani matendo yao na kuahidi sheria kuchukua mkondo wake. Aidha, mtazamaji, ameahidi mpango wa mafunzo kwa vijana, akiwataka wanachama wa magenge kujiandikisha ili kubadili maisha yao. Naye diwani Betty Kache pia amekemea ukosefu huo wa usalama.
Karibu, ongea naye. Kama mzazi, ongea na mtoto. Vile mtoto anakosea unamfukuza, hujamsaidia. Mtoto anakosea, hutakuwa karibu naye mrekebishe, hatumsaidii mtoto. Ukali mwingi hautasaidia hawa watoto wa siku hizi. Tukae nao, tuongee nao, tuwapende. Hata kama wanafanya makosa, yale makosa tuyabebe kama wazazi na tuwarekebishe, ili hii jamii yetu ya maeneo haya iwe salama. Watoto wengi sasa wamepotoka, wamekuwa barabarani, wanatatiza watu, anajua wale ni watoto wa wazazi. Tafadhali wazazi, tuhakikishe kwamba wazazi wetu tunawalea vizuri.
Lakini kwa sasa wakati unakuwa mgumu, na tunafanya mgumu kwa sababu wa wazazi. Inafikia wakati wazazi wanalaumu viongozi kuhusiana na mambo ya security. Ni siku chache tu zilizopita pale Kijiwetanga, hata ilikuwa nikimweleza mheshimiwa mbunge, vijana wamepanga line pale wakijifanya ni traffic. Ukipita na gari unaambiwa weka gari kando, toa 500. Hauna pesa unatobolewa tairi. Usiku ilivyofika, askari wakaenda pale, wakaenda kushika vijana. Walivyoshika wale vijana, mimi simu yangu ilibidi nizime. Mzazi anakupigia simu anakuambia, mheshimiwa, wewe ni kiongozi wa vijana, kwa hivyo kuna kijana mwenzako ameshikwa, una jukumu la kwenda kumtoa. Ili hali hao vijana wametoboa karibia gari 4 zimebaki kwa barabara. Wale wenye gari watasikiaje? Mwingine ametolewa nini windscreen yake ya gari, tena gari kubwa, na ni mtu ambaye hata haishi Malindi, na bado tunahitaji.